Nchini kuanza mikakati ya kampeni ya uchaguzi midogo.
Na bila shaka karibu kwenye taarifa hizi, na tuanze na taarifa yetu kuu. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Meresha Owiti. Kadri taifa linavyoadhimisha hatua nyingine muhimu katika safari ya ugatuzi, sekta ya afya inaendelea kuwa moja ya maeneo yanayojadiliwa kwa kina katika serikali za kaunti. Ingawa wengi wanakubaliana kuwa ugatuzi umeleta huduma za afya karibu na wananchi, madaktari sasa wanasema kuwa sekta hiyo inakumbwa na changamoto sugu za rasilimali watu ambazo zinatishia kudhoofisha maendeleo muhimu yaliyopatikana. Bramwel Bwire anatufahamisha zaidi kutoka kongamano la ugatuzi.
Miaka 12 tangu kuanzishwa kwa ugatuzi, sekta ya afya nchini bado inapitia hali tete, huku usimamizi wa rasilimali watu ukiibuka kama changamoto kuu inayozorotesha sekta hiyo. Katibu mkuu wa muungano wa madaktari Davji Atellah alionya kwamba licha ya mafanikio yaliyopatikana katika miundombinu na upatikanaji wa huduma, ukosefu wa uratibu mzuri wa wafanyakazi na kucheleweshwa kwa malipo umeendelea kuchochea migogoro ya kikazi katika kaunti mbalimbali.
Governors who are now on their first terms, like now the governors of Kiambu, we see big challenges. For example, we've been on strike in that county for very normal things, like promotion, employment of doctors, medical insurance, for now 3 months.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa KMPDU Dr. Abidani Muchuma anapendekeza kuwa kama tu polisi na walimu wanavyolipwa na serikali kuu ili kuhakikisha udhabiti na mwendelezo wa huduma za afya, basi malipo ya madaktari yote yatekelezwe na serikali kuu.
Once we put it in under the ambit of a governor to control it, then it negates the very essence of a scarce resource. Will you contemplate a situation where the police force, for instance, or the military is managed in 47 different ways in the country, like it's a federal state? No. Then why will that, even teachers, why will that be imaginable in the healthcare sector?
Right now, I wish they could talk about how to make healthcare workers move across countries, counties. We can't have inter-county transfer as we speak right now. Right now, I thought we could talk about how to share, like oncologists, we only have 100 of them in the country, how to share them, how to train more consultants. I wish they could have a discussion on the HR function that they have really struggled with.
Malalamiko yao yanajitokeza wakati serikali kuu imeongeza ufadhili kwa serikali za kaunti, ambapo rasilimali zaidi zimeelekezwa kwa majukumu 14 yaliyopewa kaunti yakiwemo afya. Bramwel Bwire, KTN, Homa Bay.
Naam, bila shaka tuelekee katika kaunti jirani ya Migori ambapo Rais William Ruto ameendeleza juhudi